Promover TV, a home of testimonies.
Kwa ule ushindi wakafika pahali miji ikaisha, wakaianza jangwa, wakakuta michanga imejaa kila pahali. Wakiangalia kulia kuna mlima, wakiangalia huku kuna mlima, nyuma yao ni mbali, mbele kuna bahari ya Shamu, wako katikati. Ghafla walivyoinua macho kuangalia walikotoka, wakaona vumbi inawafata. Musa akamtuma kamanda wake aliitwa Joshua, nenda kaangalie kule ni nini. Anakwenda Joshua, nguvu zote za vita zikaisha. Mara anakuta Farao anakuja na jeshi lake kwa jina la Shetani. Alikimbia anasema, Bwana wangu Musa, tumekwisha. Ule ni Farao. Musa akasema tumekwisha. Wana wa Israeli wakapiga kelele. Unapenda nikwambie, vita huwa haiishi, na Mungu akiiondoa vita hatuingii mbinguni, maana tutazoelea wokovu. Lakini lazima vita viwepo ili tunapopigana tunashinda na kuingia mbinguni. Na ndiyo maana anasema mnapopata mabaya pia mfurahi, maana utu wenu wa ndani unafanywa upya, hata kama utu wa nje unachakaa. Kwa hiyo nataka nikwambie, vita ya rohoni wakati mwingine inatuimarisha. Nataka nikutie nguvu na moyo huu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usije kusema moyoni kwamba katika hili Bwana ameniacha. Mungu hatuachi, hajawahi kutuacha, ila anatuangalia tustahimili. Aliongea kwa kinywa cha Yakobo hivi, heri mtu yule astahimilie majaribu, akikubaliwa huyu atapokea taji. Jamani, amina, haleluya. Musa akanyamaza, wana wa Israeli wanalia, wanamlilia Bwana, wakamlilia na Musa, wakamwambia Musa, mbona umetufanyia hivi? Si afadhali ungetuacha tuwatumikie wa Misri kuliko kuja kufia jangwani? Si hili neno ndo tulikuambia tuache tuwatumikie, maana tukienda jangwani watatuua. Jamani, haleluya. Na mimi nataka nikushauri usiwe kama Waisraeli, acha kulaumu watu kwenye vita yako. Jamani, amina. Macho yetu tuinue juu, tumulilie Bwana. Wewe ukinilaumu Katekela, mimi nami ni mtu kama wewe. Eti vita yako unayopitia hata mimi nina yangu napitia. Kwani wewe ukinililia mimi na mimi nalilia nani? Unajua hivi? Bwana asifiwe sana. Tusibebe tu kwamba wachungaji hawatusaidii. Hata na wao wanahitaji kusaidiwa. Wanahitaji kusaidiwa. Tunategemeana. Lakini tuinue wote macho yetu juu kwa Mungu wetu aliko, atatusaidia. Sema amen. Unajua hata mimi huwa napigwaga vita. Tena vita ile napigwa mimi huwa nafika hatua nasemaga hivi, afadhali hata babangu mzazi mzee Katekela alipokuwa hai. Nilikuwa nikitaitiwa sana, napanda gari nakimbia Kigoma. Nikifika nalia kwa baba, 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 baba. Anasema mwanangu usijali, tunaenda wote kwa babu. Tunakaa mimi na baba na babu, tunachukua mabiblia, tunaanza discussion. Tutadiscuss mambo, babu anasimama, piga magoti kijana, napiga. Akiniombea natoka safi. Oh, sasa baba alishaaga, yuko mbinguni.
Babu yangu naye alishakuwa mzee, hata nikienda kwake anasema, mwanangu, huduma yangu yote Mungu alishaiweka kwako, wewe ndiye wa kunisaidia. Sasa na mimi nasaidiwa na nani sahi? Nasaidiwa na Mungu pamoja na wewe. Amen. Usijione wewe ufai, unafaa. Usijione ni duni, si duni. Towashi asijione ni mti mkavu, bali ajione ni mtu sahihi, amekubaliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Ni sehemu ya kutuimarisha vikwazo na majaribu. Mwangalie Mungu katika hayo yote. Bwana asifiwe. Da Ayubu katikati ya majaribu alikuwa anasema, ninayajua hakika ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na tena siku inakuja atasimama juu ya nchi. Na mimi ninajua hakika ya kuwa pasipo mwili huu nitakuja kumuona. Nawaomba watu, ndugu zangu wa Kenya, cha msingi tujilinde, tujilinde, tusimtende Mungu dhambi. Mwambie mwenzako usimtende Mungu dhambi. Chukia dhambi, achana na dhambi, acha kuficha maneno ndani, acha kuchukia watu bila sababu, acha uongo, acha uasherati, acha wizi, acha chuki, acha wivu. Tumtake Bwana na nguvu zake, atatutokea. Jamani, haleluya! Sasa hivi imani nyingi zinatukatisha tamaa, imani nyingi zinatupotosha, lakini nataka nikwambie, hata aje mtu aseme yeye ni Yesu, sisi hatutabadilika, maana Kristo Yesu tunamjua. Tusiupoteze ujasiri wetu. Amina. Hata baba yako wa kiroho akichange, wewe usichange. Tumeokolewa si na watu, tumeokolewa na Mungu. Musa akasikia kilio ya Waisraeli, akawatia moyo kama ninavyokutia moyo. Akawaambia, simameni tu, wala msiogope, mtauona wokovu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo. Na mimi nakwambia, katikati ya tabu yako usiogope, simama tu, utauona wokovu wa Bwana. Maana majeshi yale mnayoyaona hamtayaona tena. Ninatamka neno la kinabii kwa jina la Yesu. Bwana akakupiganie. Majeshi yanayoinuka juu yako usiyaone tena. Wanaokuchimbia kaburi uzikwe hautawaona tena. Wanaokuchimbia shimo utumbukie watatumbukia wenyewe. Simama na Yesu Kristo, hatakuacha huyo. Sema amen. Musa akawaambia Israeli, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Bwana ni kweli, maneno ya Musa yenye faraja, yenye nguvu yakamshusha Mungu. Mungu akamwambia Musa, E Musa, mbona unanililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, na wewe inua fimbo. Jamani, amina. Fimbo yetu ni Kristo aliyetuachia imani, imani katika Kristo. Akasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tujapokuwa wajinga hatutapotea, tujapowindwa na adui hatutaangamia, tujapotishwa na vitisho vya watesi hatutapatikana. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Chochote Lisitutoe kwa Yesu, lolote lisitutoe kwa Yesu. Baki na msimamo, Yesu ni tumaini letu. Sema amina mpaka mbingu zisikie. Haleluya! Mungu akailitetea taifa likavuka ile bahari bila kuguswa na maji. Wakati wamevuka bahari ya Shamu, Farao akasema sishindwi, akaingiza jeshi lake. Walipoingia wanajeshi wakasahau kwamba walokole wanasafa, lakini wana ulinzi automatiki kutoka kwa Bwana. Juu ya anga kuna wingu la moto, nyuma yao kuna ukuta wa moto unaowazingira na sauti ya Jehova. Walivyopita Israeli, ule mwanzi wa moto ukatoka majini. Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo tena. Musa alivyonyosha, maji yakakusanyika. Wewe, hakutoka soja hata huyu, hakutoka Misri hata huyu. Farasi ilifia majini, mpanda farasi alifia majini. Hata kama angekuwa mama yake Farao angefia majini. Kila kilichoingia majini kilifia humo. Jamani, amina. Mwambie mwenzako uko na mamlaka. Wakati mwingine hukujua tu, ila uko na mamlaka. Mamlaka yenyewe ni Roho wa Kristo uliyempokea, anakaa ndani yako. Sasa omba lolote, omba lolote kwa imani, Kristo yu hai hapo hapo ulipo. Na mimi nataka nikwambie maneno haya. Wakati mwingine watesi wanakuinukia mpaka kwa boma unayoishi, wanasema tutaona yuko wapi Mungu wako. Na mimi nakutia moyo, elewa neno hili, hapo hapo ulipo Yesu yupo. Acha woga, acha mashaka, ulipo Yesu yupo. Biashara yako ilipo, Yesu yupo. Ndoa yako ilipo, Yesu yupo. Wakiinua uchawi, Yesu yupo. Never surrender to devil. Never surrender to devil. Usiogope mapepo, usitetemekee pepo. Tunayo mamlaka ya kimungu. Tusionewe vile tumeokoka. Sisi hatuonewi, tuna Mungu aliye hai. Hata wakitusema vibaya, mabaya hayatatupata. Hata wakilaani, laana isiyo na sababu haimpati mtu. Hata wakitujia kutuangamiza, tuna ulinzi wa malaika wa Bwana. Hata wakisema tutafilisika, tunaye tajiri wa matajiri, Simba wa kabila la Yuda. Wakisema ndoa yako itavunjika, yeye ni mshauri wa ajabu, ataishauri hiyo ndoa. Na sisikilize, usitoke kwa Mungu. Mungu akawatoa salama Israeli. Sasa haya maneno ananena nao kwamba mmeona nilivyowalinda. Kuna mwingine hapa unashuhudia mwenyewe, kwenye familia yenu mizimu imeua watu sana, lakini wewe uko salama. Kwa nini haikuanza kuua wewe, ila imeua wengine? Bwana amekusaza ili kupitia wewe hiyo boma ikapate salvation. Bwana amekuweka akiba, bado ana makusudi na wewe. Uliye Kenya, sikia neno hili, Bwana amekuweka akiba. Uliye Tanzania, sikia neno hili, Bwana amekuweka akiba. Uliye Kongo, uliye Rwanda, uliye Burundi, uliye Amerika, uliye Canada, Bwana amekuweka akiba. Mabaya hayatakupata wewe. Simama tu, utauona wokovu wa Bwana. Liishi neno hili, wachawi wasikutishe, laana isiyo na sababu isikutishe, asikutishe mtu juu ya wokovu.
Yesu yu hai, aliyetufia msalabani yu hai, hajachoka kutusaidia. Ndiyo maana ile kesi umeshinda, ndiyo maana ile mauti umepona, ndiyo maana yale magonjwa yameondoka. Bwana atakupigania bado, bado atapigania ndoa yako, bado atakushindia vita yako. Wewe si laana, wewe ni mbarikiwa. Rudisha tumaini kwa Jehova. Amen. Vile umeona Mungu amekupigania mpaka hapa umefika, nataka nikuhakikishie. Sasa Tanzania sisi huwa tuna neno moja tunasema, yajayo yanafurahisha. Maana yake ni hivi, kesho yako ni njema kuliko leo. Kesho yako ni ya furaha kuliko leo. Machozi yako hayatadumu tena. Mungu ni mwema na atakubariki. Sasa amesema ikiwa utaitii sauti yangu na kulitunza agano langu. Ni agano gani? Wokovu ulio ndani ya utakatifu. Tuutunze utakatifu. Jamani amina. Jamani amina. Jana nilikuwa nasoma mahali, Roho Mtakatifu akanipeleka kwenye andiko moja. Nikakuta kuna wana wa nabii mmoja ambao baba yao aliwaambia wasinywe divai miaka yao yote. Lakini nabii mmoja Mungu akamwambia, kawaambie wale wana wa nabii wanywe divai. Bwana akamwambia nabii, kawaambie wale wana wanywe nini? Lakini Mungu huyo huyo alimwambia baba yao, uzao wake usinywe nini? Yule nabii alipofika kwa wale watoto akawaambia, Bwana asema mnywe divai. Wale wana walisema hivi, kama Bwana aishivyo, baba yetu alituonya tusiguse divai, na hivyo hata kama Bwana amekuambia hatutakunywa divai. Unajua ninamaanisha nini? Mafundisho mengine yasikutoe kwenye msingi wa hili neno la Mungu. Kuna mafunuo mbalimbali, maono mbalimbali, jumbe mbalimbali. Uwe na msimamo kwenye wokovu. Hali ya hewa isikubadilishe, chochote kisikubadilishe. Siku zote mbivu ni mbivu na mbichi ni mbichi. Usiwe mbichi wakati ulishaivishwa na Mungu. Amen. Wale watu walivyokataa kunywa divai, Mungu akasema nao hapo hapo, akasema mbona hawa wametii sauti ya baba yao, ila Israeli haikunitii mimi niliye baba yao. Hii hukumu ikatokea. Nataka nikwambie, usitishwe eti utakuwa tajiri, fanya hivi, achana navyo. Kama ipo ipo tu. Fedha zetu zinakuja na baraka za Bwana, haziji na masharti ya kuacha wokovu, zinakuja na msingi imara wa Kristo ndani yetu. Usiache wokovu kisa fedha, usiache wokovu kisa ndoa, usiache wokovu kisa mali, usiache wokovu kisa kazi. Acha viende, baki na Yesu. Litunze agano la Bwana. Jamani, amina. Jamani, amina. Maneno haya yatoka kwa Bwana, yakawe baraka kwako katika jina la Yesu. Amen. Andiko la pili latoka katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15. Umepafika hapo? Mstari ule wa pili. Mstari wa pili, Biblia inasema hivi: naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja na yeye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimuacha atawaacha ninyi. Bwana asifiwe. Haya ni maelekezo. Nataka niseme na wewe, usimuache Mungu kwa kitu chochote. Yuko na wewe vile utakavyokuwa naye. Vile utakavyomtafuta ndivyo atakavyoonekana kwake. Ngoja nikushuhudie, sisi tuliokuwa kuzimu kwenye mikataba ya masoniki na kichawichawi, tulikuwa na principle hii. Vile unavyojisacrifice kiringeni, unavyojisacrifice kwenye madhabahu ya mashetani, ndivyo nguvu za kishetani zinavyokujaa. Sijui unanielewa? Ndivyo agano la nguvu za kishetani linavyofanyaje. Kama ni sadaka, ukitoa for example Kenya shillings, Ukitoa 100 Kenya shillings, nguvu yako ya kishetani italingana na Kenya shillings 100. Ukitoa 10,000 Kenya shillings, pia nguvu yako ya kishetani italingana na Kenya shillings 10,000. Unaona eh? Vile vile ukitoa mkono wako kafara, na nguvu yako ya kimadhabahu itakuwa kubwa sawa na thamani ya mkono wako. Ndiyo maana waabudu shetani, masoniki au wachawi wako radhi kutoa kizazi chote ili idadi ya watoto wake wote watakaotoka kwenye kizazi chake waliwe mali ya shetani. Anatafuta nini? Ili awe high power kwa shetani. Na kweli anapata nguvu kiasi ambacho akikutokea utasema nimekutana na nani? Na Lucifer. Kumbe hapana, Lucifer ni yeye tu. Usione hawa matajiri wakubwa Kenya wako na pesa mingi. Siri ya hizo pesa nyuma yake kuna kafara nzito, lakini madhabahu ya shetani wameimarisha sana. Vile wanavyomsogelea shetani ndivyo anawasogelea. Kuna wengine ni ndugu zenu, lakini hata sebureni kwao huwezi fika, kwa sababu mikataba yake imemlimit asikukaribishe. Lakini ikiwa hivyo, nataka nikwambie, hizo mali, hizo heshima, hizo mikataba ziko na ukomo. Mimi namshukuru Mungu kwa kujua ukomo wa shetani, nimechomoka, ameniokoa kwa neema. Leo nimeokoka, siwezi rudi huko, siwezi rudi. Afadhali mtu achinje kichwa. Siwezi kumkana Yesu, niko tayari kufa kwa vyovyote. Ila nataka nikwambie, tulikuwa tunafanyishwa hivyo kwa lazima ili tumpendeze shetani, lakini hakutulipa mshahara zaidi ya kutufungia roho ya mauti. Lakini Jehova Mungu wa Israeli, Kristo Yesu mkombozi wa ulimwengu, yeye anatupenda. Madhabahu ya Mungu nayo kanuni yake ni hivi: unavyojikipubize kwa ajili ya Mungu ndivyo atakavyojikipubize kwa ajili yako. Kama ukiomba sana, ndivyo Roho Mtakatifu atakavyoleta sana majibu yako. Kama ukisali sana, ndivyo malaika wa Bwana watalinda maisha yako sana. Kama ukihubiri Injili sana, ndivyo malaika wa Bwana watakulinda sana. Kama ukitoa sadaka sana kwa Bwana, ndivyo Bwana atashughulika sana na maisha yako. Ndio maana Paulo akasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, maana yeye anajishughulisha na mambo yenu. Unanielewa? Mungu mwenyewe aliongea kwenye Mithali 8:17, na wapenda wale wanaofanyaje? Na wale wanitafutao kwa bidii ndio watafanyaje?
Kwa hiyo usipompenda Mungu unajitoa wewe mwenyewe kwenye mikono yake. Usipomtafuta Mungu umejitengenezea mazingira ya yeye mwenyewe kufanyaje? Kukuacha. Na haya maneno amesema, Bwana yuko pamoja na wewe kama ukiwa pamoja na yeye. Ukimtafuta ataonekana kwako, lakini ukimuacha na yeye anafanyaje? This is warning. Usimuache Bwana. Haleluya. Usimwache nani? Tulikuwa na rafiki yangu Eric siku moja tukaenda kuhubiri injili kijiji fulani. Ilikuwa ni mjini, tena mjini, siutaji tu, Eric atakumbuka. Tulipofika kwanza, ule pastor wa ile kanisa akasemaje? Kwanza sisi tumemwalika Katekela tu, hawa watu wengine wote wamekuja na Katekela, sisi hatuwajui. Watakula nini, watalala wapi, wataishi vipi, mtajijua wenyewe. Halafu hata nauli yenyewe ya kufika hapo tumekopa kwa watu. Sasa hapo mwanangu, na ni ugenini, hakuna ndugu wala chochote. Jamani, injili hii ni sacrifice. Mtu akitusikia tu kwa jukwaa anasema haya ni njaa, anasema haya ni matapeli, anasema haya hayahubiri kweli. Lakini ungejua tulivyojiachilia kwa Mungu, ungetuombea Mungu asituache. Na naomba niwaambie ndugu zangu wa Kenya, tuombeeni tu Mungu asituache. Mimi huwa namwambia rafiki yangu Eric, siku moja tulikuwa tumechoka, gari imeharibika, tuko porini. Nikawa namwambia hivi, Eric, hivi tunavyosota tunashinda na masimu tunaombea watu usiku na mchana, ni kuhubiri tu injili, wake zetu huko wanakula nini hatujui. Alafu inatokea parapanda inalia, wengine wanaenda, si tunaachwa hivi. Inna lillahi. Tukawa tunasema kwa kweli tuombe Mungu asituache. Sisi tulishakwambia wake zetu hawa kwamba msifikirie kitu kingine chochote juu yetu. Msituombee waume zenu tutajirike. Msituombee waume zenu tupate magari, mapesa na vitu vingi. Ninyi tuombeeni jambo hili, Mungu asitusahau tukaiacha kweli yake na kutumbukia jehanamu. Kwa kuwa hata wake zetu, unajua ni kwa kuwa hamkupata nafasi ya kuongea na huyu mama, tumekuja ni fasta tu, tumekuwa na huduma. Mumuulize tu hata kwa dakika 5 tukimaliza ibada kwamba huwa anajisikiaje. Kuna kipindi hadi anawaza kwenda kwao, maana tumemuacha mno. We siku moja tumeenda na Eric, tukaenda Dar es Salaam kule tukafanya wiki 3, tukatoka tukaunganisha, tukaenda Songea kule Matimila, tukatoka tukarudi Mtwara, tukarudi tukapitiliza na yeye akaenda Burundi, sijui akaja Kenya, mimi nikaenda na huyu PK kule Mbeya vijijini, ilikuwa wapi wapi sijui, Gereka kule Kyela. Tunatoka huko safari kwenda Arusha, tunatoka Arusha Kongo, tumepiga wiki 7. Mke akaishiwa hela mpaka nakuta nyumbani madeni kibao, yaani wanakula ugali wiki nzima, hakuna badilisha chakula. Na ni mama mhubiri, mama mwinjilisti Katekela. Ndugu anamwambia hivi, umeolewa au wewe ndio baba mwenye nyumba? Lakini akasema mume wangu atakuja, mume wangu atakuja. Siku moja mke wa Jacktan, tukiwa tunahangaika hivyo hivyo kwenye injili, majambazi wakamvamia kule Mwanza, wakampiga yule mama.
Wanataka kumuua, wametumwa wamuue, huku waume zao hatupo, tuko kwenye Injili. Yule mama wakaiba, wakatuibia mpaka kamera zote za Promover na makompyuta mengine, wakapasua pasua, wakaenda kutupa kule. Majirani waliomhurumia yule mama wakaanza kumshauri, beba mizigo uende kwenu. Anapiga simu, naona Jaktani hadi amani inaisha. Katekela niruhusuni mimi niende kwangu. Nikamwambia Jaktani, hata ukienda hauendi kumrudishia uhai. Mungu tunayemtumikia ndiye atakayemtetea kule. Tumekomaa hivyo, mwisho tunaendelea na Injili. Alafu kweli tunavyojitesa hivi, eti tuache wokovu, tupende pesa, tuhubiri visivyo vya kweli, eti tupendezeshe watu, parapanda iliyetubaki. Oh, chaunde chaunde, mtuombee na sisi Wakenya, mtuombee. Watanzania, mtuombee. Ndio maana mimi napendaga mtu akiniambia ukweli kwamba Katekela, naona unakoelekea unaenda kupotea, rudi, mstari wako ni huu. Yule mtu nampenda, maana najua ameniokoa nisife. Na mimi mnajua wenyewe sinaga dharau. Kwa level niliyofikia, ningekuwa na mimi nabadilisha magari, lakini haitakuwa mbingu. Natamani hata mtoto kama yule mtoto kaka kule, kama akisema Katekela, niko na message special for you, I'm ready for listen, niko tayari kupokea. Bwana atusaidie. Lengo ni hili, natamani Bwana asiniache. Mimi nawaombea, naomba niwahakikishie, sijinadi kwenu, ila nawaombea ninyi, mtakuwa mashahidi. Simu zangu ziko hapa, angalieni, miskoro ni nyingi. Vile hapa tu nipo, simu ni nyingi zinanipigia. Sinaga starehe nyingine mimi, sinywi pombe wala sina vituo vya muziki. Kule kwetu kuna ushabiki wa mipira Simba na Yanga. Mimi kwenye Yanga na Simba siko, sina ulevi wowote, sina marafiki wengi eti kwamba nikaenjoy nao, hamna. Rafiki zangu mimi ni mke wangu nikiwa kwangu, nikiwa nje ya kwangu ni Promover. Tunaongea na hao, tunachojadili ni shuhuda tu, tunachojadili ni simu za watu. Nilishajaribu hadi kugawanya, leo niombee Mtanzania, kesho niombee Marekani, ilishashindikana. Anytime ni maombi, lakini mimi nikikuombea wewe niombee jambo hili, Mungu asiniache. Akiniacha sijui nitaishia wapi. Kwanza vimashetani vinavyonichukia, hey, ndo niache wokovu hivi kweli? Eti, yeah. Yaani mimi kwanza hata nikipandaga gari huwaga naogopa sana, naishi au nitapata ajali na hivi nisababishie nikifa nisiende mbinguni nitaenda wapi? Vikinipeleka yeah. Naomba mniombee Yesu asiniache. Bwana asifiwe. Naomba nikuambie hili neno, Bwana yuko pamoja na sisi kama tukiwa pamoja na yeye. Kama tukimtafuta Bwana ataonekana. Kama tukimwacha Bwana atatuacha. Kumbe uchaguzi ni wetu, kusimama na Bwana au kumwacha Bwana. Kwa makusudi yako usimwache Bwana. Kwa utashi wako usimwache nani? Yuko pamoja nasi, atatusaidia. Bwana awabariki sana kwa maneno haya. Amen. Naomba tusimame sasa. Nataka nikutamkie baraka za Bwana.
Yote tuliyoyaomba Bwana tunaamini amesikia. Lakini maneno haya amesema nasi kwa kuhitimisha, yakawe baraka kwenye maisha yako. Fumba macho yako sasa, alafu weka mkono wako kifuani. Ninaomba mimi wote, hata walio nje ya hapa Kenya, nao tufata kwenye mitandao, walio online, kwenye television, kwenye simu, Mungu yuko hapo ulipo. Funika macho yako, weka mkono wako kifuani, alafu natamka maneno haya kwa ajili yako. Baba Mungu mtakatifu, Yesu Kristo uliyekufa msalabani kwa ajili yetu wanadamu, wewe uliyetuokoa katika nguvu za mauti, ukatuketisha kwenye ufalme wako, ukatufanya kuwa watoto wako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii. Umetuketisha pamoja na watoto wako hawa katika jiji hili la Nairobi. Bwana, asante kwa ajili ya watu hawa. Ninakiri mbele zako Bwana, umetuhudumia kwa neno hili. Wewe uliyesaidia wana wa Israeli mikononi mwa Misri, mikononi mwa Farao, ukawatoa kwa ujeuri, ukawatunza pale Pihahirothi kukabili bahari Sefoni, kwenye bahari ile ya Shamu, bahari ile nyekundu. Hata Farao alipowakaribia, ukaipasua bahari kwa mkono wa Musa, wakapita kwa miguu yao, na hata Farao alipowafuata ukaigharikisha ile bahari, wakafia mle wana wa Misri. Bwana, ukawatoa kwa mkono wenye nguvu. Bwana, ninakuita mtoto wako, ninakuita kwa neno lako. Bwana, usipunguke juu ya mtu huyu, usipunguke kwa mama huyu, usipunguke kwa baba huyu, usipunguke kwa kijana huyu, usipunguke kwa binti huyu, usipunguke kwa ndoa hiyo, usipunguke kwa uzao huo, usipunguke kwa kanisa hilo, usipunguke kwa huduma hiyo, usipunguke kwa uchumi wa mtu huyu, hiyo biashara, hiyo kazi ya mtu huyo, hiyo elimu ya mtu huyo. Bwana, usinyamaze, uwatetee watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Tetea afya zao, tetea mali zao, tetea kazi zao, tetea kila jambo wanalolifanya. Na zaidi ya yote Bwana Yesu Kristo, ulituombea ukasema, siombi uwatoe ulimwenguni, bali uwalinde dhidi ya yule mwovu. Walinde watoto wako, lilinde kanisa lako, walinde dhidi ya milango ya kuzimu, laana za ukoo, roho zinazofuatilia, maagano ya kishetani, roho za uchawi, madhabahu za kuzimu, imani za Freemason, ukazitenge mbali na maisha yao kwa jina la Yesu aliye hai. Yako maneno ya kufisha, maneno ya laana yanayokatisha tamaa. Bwana, waepushe watu hawa, waepushe na roho ya hasara, roho ya kuibiwa, roho ya utapeli, roho ya umasikini, roho ya mikosi. Ninaikataa kwa jina la Yesu. Bwana, waimarishe amani ya watoto wao ikawe nyingi, wasifundishane mjue Bwana, bali wafundishwe na Bwana. Ninakushukuru Mungu, maana utatenda kama ulivyotuahidi. Utukufu wa sasa wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Maneno haya ninayaumba katika ulimwengu wa roho, yakawe nguvu ya kustahimili kwa watu hawa na kushinda na zaidi ya kushinda, katika jina la Yesu, amen. Bwana awabariki, akabariki maisha yako katika jina la Yesu.
Na sasa unaweza kukaa, nisikilize kwa ufupi sana, nitoe matangazo haya. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa ninakushukuru wewe ambaye ulijitoa ukatenga muda wako pamoja na mambo yote ukaja kuungana na sisi katika kalenda yetu hii, tukaliitia pamoja jina la Bwana. Hatimaye Mungu ametufanikisha. Mungu awabariki sana. Bila kusahau, nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kuwashukuru wana grupu wote wa marafiki wa mchungaji Katekela mliopo humu kanisani, wachungaji kwa waumini. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wakenya wote mliotoka sehemu mbalimbali na kuja hapa, tumeguswa, tumebarikiwa na ninyi. Mungu awabariki sana. Amen. Nataka nitangaze tena kwamba tutakuwa na kongamano kubwa tena kama ili mwaka na mwaka jana, na tutaliratibu vile hata mwakani. Amen. Na tangazo lingine ni kwamba tumeamua kutengeneza grupu la linalotokana na makongamano yetu ambalo limeundwa kwa sababu moja. Katikati ya huduma hii, kesi nyingi zinazohitaji maombi zina maombi aina moja, ambalo mahitaji ni hatua tatu tu. Namba moja ni maombi ya ukombozi dhidi ya roho zinazofuatilia maagano ya laana za kiganga na za kichawi zinazosumbua familia na ukoo. Mbili ni vifungo vya nyota na nafsi, na tatu ni maagano ya ndoa za majini. Sasa kwa kuwa kesi nyingi zinaendana, tunatengeneza group, na maombi hiyo sio ya siku moja, ni maombi ya kufunga siku kadhaa. Ninatamani nifunge na wewe, ninatamani niombe na wewe. Na kwa kusema hivyo, ili niombe na wewe, nimetengeneza grupu hili ambalo maadmin watakuwa 6, ambapo watatu wanne watatoka Kenya, wawili watatoka Tanzania, ambapo hao wa Tanzania ni mimi na mchungaji Eric, lakini wa Kenya ni mchungaji Elijah na wengine tutawapata humu humu ndani yenu. Dhumuni la maadmin ni hili: kutusaidia kuwaadi watu wanaohitaji kujoin maombi. Lakini watoa dira, maombi na masomo tutakuwa watu hawa watatu. Nitakuwa mimi mchungaji Katekela, atakuwa ni mchungaji Eric na mchungaji Elijah. Amen. Sijui umenielewa vizuri. Bwana asifiwe. Lakini maombi haya hayataishia pindi tutakapomaliza maombi. Grupu halitafungwa. Kile Roho Mtakatifu ataendelea kushare na sisi, tutaendelea kushare pamoja na kuomba pamoja. Lakini pili, dhumuni kubwa zaidi, kuna wachungaji humu kwenye group wameanza huduma na huduma bado ni changa. Hii group tutakuwa tukiwasapoti kwa kwenda kufanyia huduma hapo, ili tulitambulishe kazi ya Mungu na kufanya maombi ya ukombozi wa eneo hilo. Amen. Kwa maana hiyo itakuwa ni rahisi na ni msaada mkubwa kwa yule mtu ambaye hana kanisa ya kumlea kiroho. Kwa mfumo huu Utapata kulelewa. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo grupu hili tumeliandika kwa jina la Kikenya Kenya, linaitwa Deliverance of the Family. Na pale tumeweka na picha za bendera ya Kenya. Maana yake linahusisha Wakenya sana. Wakenya waliopo hapa Kenya, Wakenya walioko Tanzania, Wakenya walioko Canada, Wakenya walioko Marekani, tunawakaribisha mjoin kwenye hili group. Na linki hiyo tutaituma kwa Promover. Promover watakutumia wewe online, utajoin. Lakini pia tutataja namba ya mchungaji Elijah ambayo itakuwa inawaadi wale watu wanaohitaji kujoin. Maana yake ni wazi kwa watu wote. Amen. Bwana asifiwe. Na maombi haya hatutachelewa. Kwanza tarehe 26, 27 na 28, wana grupu wote tutakuwa na maombi ya hatua ya kwanza kabisa ya kufarakanishwa na milango ya kuzimu. Ukiona grupu liko hapa, hili hapa tayari tumeshaliadi. Hapa limeturuhusu kupigiana audio, video. Hii hapa. Kwa hiyo katika siku ya kuomba, saa ya maombi, tutakuwa tunapigiana audio call. Kila aliye online atajoin hapo, tutaomba pamoja. Uwe Marekani utaomba, uwe wapi utaomba, inawezekana. Lakini muda wa mahubiri, atakayekuwa anahubiri atahubiri kwa video call. Kila atakayekuwa online akijoin atamuona anayehubiri kwa vitendo, kama vile tuko pamoja. Jamani, sasa hivi dunia kiganja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba niwakaribishe kwenye grupu hiyo ya maombi. Maadmini kile watakachokuwa wakituelekeza tutakuwa tunakifanya kwa pamoja kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Tangazo lingine, huduma hii kwa sababu kuna watu wachache ambao wamejitoa kutupa dila, tutaifanyia wapi? Hatua ijayo baada ya miezi kadhaa tutakutana hapa Nairobi kwenye ukumbi unaoitwa Magomano House uliopo karibu na Afya Center. Katika ukumbi huo, baada ya ibada hii tunakualika utakayeona vema, twende pamoja tukauone, tuuombee, ili tutakapokuja tusipotee. Amen. Na nimemuomba mchungaji Elijah, katika huo ukumbi tutakuwa tunaendelea kulipia ibada ziendelee hapo. Wale watu wote mlio na haja ya kujifunza, msio na makanisa, naombeni muje hapo, mtasaidiwa maombi, mtafundishwa na Bwana atakuwa pamoja na ninyi. Na ile kanisa tumeiomba na mchungaji, tumeipa jina inayoendana na huduma yetu, inaitwa Faith and Testimony Ministry, yaani imani katika ushuhuda, huduma ya imani katika shuhuda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na pasta wetu anayewakilisha Promover ndani ya Kenya ni Elijah. Amen. Lakini atawapa maelekezo yeye huo, madamu tunaenda hapo kwenye grupu atakuwa akiwaambia. Bwana asifiwe sana. Na tangazo la mwisho, tunataka tufanye sasa maombi ya baraka kwa ajili ya wale watu wote walioguswa kusaidia kongamano hili lifanyike. Jamani, Bwana asifiwe. Hapa tulipo tumetoka Tanzania, tuko watu 6. Kusafirisha watu 6 kutoka Tanzania mpaka Nairobi sio kitu ndogo. Mtu mmoja nauli yake ina kosti 220,000 mtu mmoja. Sasa watu 6 ni shilingi ngapi? Hiyo ni ya Kitanzania. Kwa Kikenya, Tanzania shillings 220,000, ambayo kwa Kenya ni kama elfu ngapi? Elfu kumi na kwenye 12 hivi, 11 hivi, 10 kwenye 11 na mapointi huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa 11 mara 6, umeona eh? Alafu hatujakula, hatujalala, hatuja relax, tuko na mafamili huko, jana kulaje kule. Gharama hizo mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Lazima tuseme Mungu awabariki sana. Wapo Wakenya wengi mlioguswa, Mungu awabariki sana. Wapo Watanzania wengi mlioguswa, Mungu awabariki sana. Wapo wengi mko nchi mbalimbali duniani, Mungu awabariki sana. Na sasa nataka tuombe kwa ajili yenu, lakini kabla hatujaomba na hao, kama yuko mtu hapa amekuja kuokoka, yaani nafsi yako inakwambia haujaokoka, mimi ni mwinjilisti, siwezi kukuacha bila kuokoka, tajisikia vibaya. Naomba nikualike uje tu sasa hivi nikuombee. Wewe ambaye haujaokoka, njoo. Wote tumeokoka, Mungu awabariki. Sasa naomba timu yote ya Promover mukuje hapa madhabahuni. Timu yote ya Promover, wote tuliotoka Tanzania, mkuje wote hapa. Nataka tuwaombee nyinyi. Amen. Njooni. Jaktani yuko wapi? Aha. Bwana asifiwe sana. Tunataka tuombe. Ndugu yetu Jaktani tumemtuma mahali, kuna shughuli anafanya, ila tuko naye. Bwana asifiwe sana. Mioyo yetu ina furaha kwa ajili yenu, na Mungu aliyetuleta akawabariki. Tumeona furaha kubwa mpaka mama yetu Gladys anatoka Australia kwa ajili ya ziara hii. Kina Mebo Mtua wanatoka Marekani kwa ajili ya ziara hii. Ninajua mmeinvest sana kwa Mungu. Huyo Mungu aonaye sirini akawabariki na kuwajaza sana. Na sasa nataka tuombe, kisha kila mmoja hapa anene neno moja tu la baraka juu yenu. Amen. Funika macho yako tu. Watumishi wa Mungu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, neno lako Mungu limesema, yeye awapokeaye ninyi amenipokea mimi, awapokeaye manabii atapata thawabu ya nabii. Mungu, uwabariki watu hawa sawa sawa na wingi wa fadhili zako, neema yako na mbaraka wako ukaachiliwe maradufu kwa ajili yao, ukawe baraka katika malango yao, waingiapo uwabariki, watokapo uwabariki, ukawe adui wa adui zao na mtesi wa watesi wao. Wingi wa baraka Mungu ukawaneemeshe watu hawa katika jina la Yesu.
Kila shari ukawaepushe watu hawa, walinde katika kazi zao, katika biashara zao, katika kazi zao, kwa jina la Yesu Bwana tukuone ukiendelea kufanyika baraka kwao. Wenye huduma ubariki huduma zao, katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Naomba sasa kwa ufupi sekunde 5 5. Nampa huyu mama sekunde 5, huyu sekunde 5, huyu sekunde 5, ila huyu kwa kuwa ni mchungaji wa Promover tunampa dakika 1. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani punga mkono.
Natimiza my ministry ili niwaachie uwanja wenu.
Mungu awabariki sana. Nimejisikia vizuri kushiriki kongamano hili. Naamini kile Mungu alichokifanya kitadumu. Amen. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tuinue mkono wetu juu namna hii, ishara ya kwamba tunaagana. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana, amekuwa pamoja na sisi tangu tufike mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki. Tungeshukuru mmoja baada ya mwingine, lakini Mungu aibariki Kenya, Mungu abariki kazi zenu, Mungu ainue huduma zenu. Karibuni Tanzania. Tunapatikana pale kwa Mchungaji Amieli Katekela. Karibuni sana, tunapenda wageni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Binafsi nafilisika maneno ya shukurani kwenu kwa uwepo wenu, kwa kuungana pamoja na sisi. Ningetamani tu kuwaambieni kwamba katika kile ambacho mtumishi wa Mungu Pastor Amiel Katekela na watumishi wengine waliopita hapa, ikawe mbegu, ikawe mbegu. Tusiache kusoma Biblia. Tusome Biblia, watu wa Mungu. Kwenye Biblia kuna kila kitu. Maneno yale ni uzima kabisa na unaishi. Mbarikiwe sana.
Asante. Pigia makofi watu wa media. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sijui mnajua hii uhuru wa Yesu. Mungu awabariki sana. Amen. Naamini nazungumza na watu ambao wamewekwa huru na Kristo, sio? Mungu awabariki. Yaani tuna kila sababu ya kuwashukuru. Sijui tuseme vipi, lakini mmekuwa wa baraka sana. Mara zote, hii ni mara ya pili tumekuwa hapa. Mara ya kwanza niwapitishe kidogo muone kwamba kumleta Kristo ambaye tunamwamini hapa Kenya sio kazi rahisi. Mara ya kwanza tulikuwa hapa, na wakati tuko hapa Pastor Amieli ni kama ilikuwa miezi mitatu amepata ajali, sio? Ilikuwa kama miezi mitatu minne iliyopita, na tulikuwa tumeplan safari ya kuja hapa, akapata ajali. Baada ya ajali karibia miezi miwili sasa tunakaribia kuja hapa, Jacktan Msafiri akaibiwa, si ndio Pastor amesema? Alafu katika huo huo mwezi wakati nakuja huku Kenya nikapata ajali pia. Sawa sawa. Kwa hiyo tukajiuliza ni nini? Sasa mara nyingi huwa tunakaa chemba, tunakutana hapa, tunaweza tukawa na story nyingi sana, lakini huwa kuna wakati tunakaa chemba alafu maamuzi ya Kikristo yanatoka. Hayo sio ya kifamilia. Sasa tusiziangalie miili zetu, tumwangalie Kristo anasema nini kwa ajili ya utukufu wake na kwa ajili ya Kenya. Nakumbuka mwaka jana Pasco Kadushi alisimama hapa akazungumza kitu kimoja, akasema tunatamani hapa kijengwe kibanda. Amen. Na wakati huo hatukuwa na hiyo sawa sawa, tukaona Pasco amewaza mbali sana, lakini leo tunamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu, imejengwa kibanda cha nini? Cha huduma ya ushuhuda na nini, na hii yote ni kwa sababu ya Kristo. Sasa Kuna sasa sijui huku Kenya wapo, unajua kuna watu wengine Tanzania wako mbele sana, wanakuwa wako viral sana kupeleka maneno tofauti. Katekela afungua huduma mpya, afungua sio huduma, afungua dini mpya, ameanza kujiinua. Amen. Hii si dini, hiki ni kibanda ambacho waenda mbinguni, sawa sawa, tunakutana hapa. Iwe wazi, tunaweza tukawa hapa. Unajua, ukiwa mgeni mara zote hauna sehemu ya kufikia, kuna nyakati utachokwa, sawa sawa, maana utakaribishwa mara ya kwanza unachinjiwa kuku au ng'ombe, si ndio? Au mbuzi, lakini mara ya pili utakutana na samaki. Mara ya tatu watakuzoea. Ukija Bongo kwetu unaanza kula dagaa. Mara ya nne unatoka kwenye dagaa unaanza kula maharage kama sisi wenyeji tunavyokula maharage. Sasa mwisho wa siku inakuwa ni shida. Sasa nyewe mnasukuma, sisi kule tuna nandii, tuna ile nini ile inakuwa kama michicha, kuna ile kama ya ile ya
Mlenda,
kuna moja ile kama viazi ile inafanana marando ile.
mtembe,
Inafanana marando ile.
matembe.
Matembele, yes. Tunayo matembele kule. Kwa hiyo hatupendi tukwaze watu. Lazima tuwe na sehemu ya kufikia. Kwa hiyo tumeweka hii ni sehemu ya kufikia. Kwa nini? Tumekuwa tunahudumia watu wengi, wale tuliohudumia last year wakitoka hawana sehemu nyingine ya kukua. Sasa Ukristo ni kukua, imani ni kukua. Imani leo tumeipanda hapa, pingana na hizi imani potofu. Kesho tena unawasha skrini yako, unakutana tena na ile ile imani na hauna sehemu ya kuitolea ili ukuze imani. Mwisho wa siku tutakuwa tunafanya makida, alafu mwisho wa siku sasa tutamuona Katekela na yeye ni nabii wa uongo. Mbona tumekuwa tukiomba inakuja alafu haitokei? Kumbe hakuna imani katikati ya mtu ambaye anaweza kuiongoza. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Elijah pamoja na mtumishi wa Mungu hapa Ben, hawa ni watu ambao wako hapa kama sehemu ya kuikuza ile imani. Bahati nzuri ni watu ambao, kwa mfano Pastor Ben ni mtu ambaye tangu siku ya kwanza tumekanyaga Kenya tumekuwa naye. Amen. Elijah tangu mara ya kwanza pia tumekuwapo naye. Kwa hiyo ni watu ambao tunawafahamu, sio watu wa kukengeuka. Na wakikengeuka ni rahisi sana. Sasa mi unajua nakuwaga mkali sana, na wavuta tu chemba na wapiga makofi. Si hata tunaomba, hii ni makofi. Umeitisha sadaka na watu wanataka maombi, njoo hapa kula kwenzi. Wanatulia alafu wananyooka sawa sawa. Amen. Sasa utaita nani sasa? Utaita mtume gani umpige kwenzi? Si haitakuwa sawa eh? Kwa hawa ni vijana ambao sisi tunawaamini. Haleluya. Ukimuona Elijah, ukimuona Ben, umemuona Katekela. Umeiona Promover. Wameibeba kuwa hapa kwa ajili yetu. Naomba tuwaamini. Amen. Naomba tuwapende. Kama tunavyomthamini Pastor Katekela, tumthamini Ben pamoja na Elijah. Tuwasikilize, ndio baba ambao wapo kwa niaba ya mtumishi wa Mungu. Amina. Ndio Ukristo. Ukristo ni kutii. Amen. Ukristo sio kufunga mikono hivi ukainama, ni unyenyekevu ambao unatoka ndani. Haleluya. Kwa hiyo kwa mwaka huu pia tumepata mambo mengi mpaka kufika hapa. Pastor akikwambia ile gari tunayotumia kwenye huduma imeenda ikabaki huko. Haleluya. Imekula pesa, sasa sijui hata tunarudi vipi kuitoa pale ile gari, ama tunaiacha hapo hapo, hatuelewi. Lakini ni kwa ajili ya Kristo, si ndio? Mimi nimetoka, nina mambo mengi mno huko nyumbani, nimeibiwa kila kitu ndani, lakini niko hapa na ninatabasamu na nikamwambia Kristo, Mungu wewe ni mfalme. Amen. Yaani narudi nyumbani, nitarudi nyumbani ni tarehe 2 au 3. Tangu nimetoka, na waliibiwa Jumapili, mimi nimeondoka Jumanne. Sasa unaona hata mke anaona kwamba huyu namna gani, lakini kwa ajili ya Kristo tunasimama, si ndio? Kwa hiyo wokovu lazima usimame na kupambana sawa sawa. Haleluya. Lakini kingine cha mwisho, najua mmefanya mambo mengi kwa ajili ya ufalme.
Mambo mengi kwa ajili ya Kristo, mambo mengi kwa ajili ya huduma ya Promover pamoja na Pastor Katekela. Msiache kusupport. Pastor amesema tuombee, msiache kutuombea. Amen. Siku moja tumeshare vitu hivi vyote juzi, last year tulisema kwa habari hiyo, kuna watu walitukatisha tamaa sana, wakatuambia mmezidi. Katika hivyo pata ajali amezidi, anajifanya sana, anajua. Jacktan alivyoibiwa, nyinyi ndio mko hivyo, na mkome na wawakomeshe. Amen. Ni maneno yanavunja moyo, lakini kama binadamu tunavunjika moyo, lakini tukikutana kama hapa wanafamilia, tunatiana moyo, tunasema hii si kazi yetu, ni kazi ya Bwana ambaye yeye ndiye ambaye atatulipa. Amen. Kwa hiyo na wewe usichoke tutakapokuomba hela, usichoke. Si hatuna hela. Amen. Si tuna upako tu hapa tulipo. Ukituambia tuombe kuanzia asubuhi mpaka jioni, hapa mtajikataa nyinyi wote, sisi mtatukuta hapa asubuhi. Tunalia, tunagaragara, lakini pesa ndio hakuna. Haleluya. Kuna wakati mwingine mtu anakuona mpo Kenya, anakwambia mnapiga hela sana. Sasa sijui hii ni daladala, hatuelewi. Amen. Lakini zaidi ya yote mimi ni kuombe sasa hivi, hii sasa ni ombi letu kama watu ambao tukijiangalia kwenye pocket zetu tunaona tumepelea. Kama una chochote kile, hii ifanye kwa upendo wako. Ingia kwenye wallet, ingia kwenye mkoba, fanya kwa ajili ya kutupeleka. Sawa sawa, fanya kwa ajili ya tupate maji njiani, fanya kwa ajili ya tufike hata nyumbani. Mimi sinapitiliza na pasta anapitiliza, na wengine wanapitiliza. Kuna wengine wanaenda Burundi, kuna wengine tutabaki Masumbwe, baadaye tutaondoka tutaenda mpakani mwa Burundi. Hatutulii kwenye familia. Lakini kama kuna chochote unaweza ukasenda ukasema bwana, mtanunua hata mfuko wa sukari tu kidogo, mkunywe chai. Amen. Kwa hiyo itakuwa ni baraka sana. Mimi natamani tu tufanye hivyo. Mbona hata mfanyi reaction ama mjaelewa? Ama niongee Kiingereza? Ama niongee Kiingereza? Mnaelewa? Naweza nikakitumia, msio mkadhani Tanzania ati hatujui. Maana changu ni kama cha Wamarekani. Na ndio maana sipendi kukiongea sana. Sitaki, maana nitawachanganya. Mtasema hii Tanzania ni Marekani ama wapi? Ama nizungumze kidogo. Fanya sasa, kusanya tu, njoo hapa. Mungu akubariki sana, huyu ameelewa. Na ninapokea hapa si kwa pocket. Oh, Mungu akubariki, asante. Asante. Tunachangamka. Kama unahitaji M-Pesa namba nitakupatia. Oh, asante. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Asante, Mungu akubariki. Mnaweza mkakaa kidogo, nitakuinua baba askofu baadaye. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Amen. Makofi kwao wanaotusapoti. Makofi wanaotusapoti. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana, kutendee mema. Oh, haleluya. Mungu akubariki sana mama. Ubarikiwe. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sana. Mungu awabariki sana. Mungu awazidishie sana. Mungu awazidishie sana sana sana. Na kwa upendo wenu huu, Mungu akubariki mama. Ubarikiwe sana. Kwa upendo mama, karibu mama askofu, njoo chukua hii ipange vizuri. Namba ya simu ni kwa walioko Kenya ni 0113844735. Simeelewa hiyo? 0113844735. 0113844735. Ni hiyo, si mmepata? Lakini unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha 255, yes, alafu 113 38 44735 na utakuwa umebarikiwa sana. Amina. Binafsi tunawapenda na tutazidi kuwaombea. Mmekuwa ni wabaraka sana. Haleluya. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Makofi tena kwa Pastor Eric. Bwana Yesu asifiwe. Kama mliona nilishuka pale chini, nilienda kuongeza mwanga. Nilikuwa nawaza wengine wanamuona. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mweusi na amevaa nguo zote black. Sijui anamaanisha nini. Inapendeza. Basi tusipoteze muda, naomba nimkaribishe angalau Pastor Ben, alafu Pastor Elijah watasema angalau kwa dakika moja moja, alafu tutatuahirishia ibada yetu. Karibuni sana. Pastor Ben, karibu angalau usalimie kwa kanisa. Tuwakumbushe pia mahali ulipo unapatikana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusalimiane kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Nimebarikiwa sana kwa huu muda wote tumekuwa tukipatana na Mungu anazidi kutenda kitu. Haleluya. Usiwe mtu wa dini sana. To be too religious is satanic. Bwana asifiwe sana. Learn to tap. Amen. Learn to tap. Don't be too religious. But you know, the Bible says in the book of Ecclesiastes chapter 7 verse 16, do not be overly righteous. Over righteous. Usiwe ukajiona takatifu mwenye haki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati oh, usipokuja kwetu hakuna mbinguni, kwetu ndio kuna, kwetu ndio kuna, hakuna hiyo. Tunamtazamia Kristo Yesu. Hallelujah. Amen. Naitwa Pastor Ben. Mimi niko pale Jogoo Road, Uchumi hapo. Kuna gorofa inaitwa GHE Plaza. Iko tu kwa barabara tu kwa Shell Petrol Station. Wale wa Jogoo Road, Shell Petrol Station hapo. Ukishuka tu kwa Shell Petrol Station, hii gorofa tu iko barabara. Yaani unashuka tu hivi hata ukanyagi matope unaingia tu kanisa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewapenda na Mungu azidi kuwabariki sana. Amani ya Bwana iwe nanyi. Nawapenda kwa jina la Yesu. Nitakuachia neno hili. Second Chronicles chapter 15 verse 3 to 4. Inasema kwa muda mrefu sana wana wa Israeli hawakukuwa na Mungu wa ukweli, wala watumishi ambao watawafundisha sheria za ukweli, kujua Mungu. Amen. Lakini wakati walikumbwa na 1 2 3, walijua kutafuta Mungu na akajidhihirisha kwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri sana kujua pia kisima kenye uko ndani yake ni kisima kipi. Know the person you are under. Na ikiwezekana ukiwa mnaombea watumishi wenu wataje kwa majina zao, alafu Mungu anakuletea picha yake, pa, huyu si huyu hafai. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ulijinasiwe mapema. Jumapili tulikuwa na kipindi kanisani, tulikuwa tunavunja roho fulani inaitwa Bwana. Kuna roho inaitwa halo, kuna roho inaitwa, si kila mtu akomboe akwambiaye Bwana asifiwe amemaanisha Kristo Yesu. I love people say Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna roho hapa kwa anga inaitwa Bwana, na watu wengi wametumia hiyo roho kuua Wakristo na hiyo roho. Wengine wanakwambia mbona asifiwe. Umesikia kile nimesema? Yes, anakutriki na unachanganyikiwa. Tulipopiga hiyo roho, nilipolala hiyo Jumapili saa 5 nikiwa nimetulia kwa usingizi, nikaletwa hapa town kwa maono. Hapa town, niko kwa nyumba, nikaletwa hapa town.
Nikapandishwa kanisa moja liko hapa town, nikapelekwa mpaka kwa ghorofa juu, nikaonyeshwa wameweka kamadhabahu kao pale na kamezingirwa na bendera ya nchi fulani, wanakatumia kale kakitu, lakini alafu kule juu kuna tutoto na wamama pia wamewekwa pale, ndio wana secure the place ili yale madhabahu yako kule chini yaendelee kufanya kazi. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Amen. Mungu anaweza. Shetani lazima ashindwe. Bwana awabariki. Amen.
Makofi tena kwa Pastor Ben. Naomba tumalizane na Pastor Elijah, atatupatia pia na direction ya kuelekea hapo kama ambavyo Pastor Amiel Katekela alivyotoa matangazo yake. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, karibu kwa salamu kidogo, alafu tupe direction tunafikaje pale kanisani sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa umbali ametuleta na umbali ametufikisha. Tunasema kweli yeye ni Ebeneza. Bwana asifiwe. Nimeshukuru sana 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 ndugu zangu, dada zangu, kwa ile kazi mzuri tumeonyesha ulimwengu kuwa tunapenda Mungu. Bwana asifiwe. Na tuko naye kiu ya kutaka kujua ukweli na kujua neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ya jinsi tumekaribisha wageni, jinsi tumewaandu hizo siku na jinsi tena tumejitokeza kusapoti kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hata wao vile wamerudi, next time tukiwaambia wakuje, wanakuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua mtumishi wa Mungu amesema tunakuwa na mkutano mwisho wa mwaka, sababu mkutano asilimia kama 90 wao ndio wanasupport. Bwana asifiwe. Lakini sisi wenyewe tukiamua kusupport tunawaleta wakati wowote ule, sababu wao wamejipeana kwa Kristo kutumika. Na mtumishi wa Mungu na Promover wametuonyesha example mzuri. Unaona vile alivyoingia harakishi watu, unaona mtu amejipeana kabisa kutumika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio sababu kubwa niko hapa kusimamia Promover na kuendeleza hiyo grupu na kushirikiana na watumishi wa Mungu na nyinyi kwa ukaribu sana. Bwana asifiwe. So sababu tunapeana namba sana sababu wale wako nje ya nchi ya Kenya. Bwana asifiwe. Na wale wenye wanatuunga saa hii na wale wenye watakaosikiliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale watu wangetaka kujiunga kwa hii group ya Kenya, namba zangu nitarudia tena ni 0790 37 34 63 au 0711 40 22 63 68. Hiyo namba ukipiga simu unatuma namba ya yule mtu unataka ajiunge kwa hiyo group. Hii inajiunga sio watu wote walio duniani Kenya wanaofuatilia Promover TV. Ndio tuendeleze maombi kama familia ya Kenya. Bwana asifiwe. Na tutakuwa tunaalika mtumishi wa Mungu kama alivyoelekeza kwa hiyo link. Anakuja live, anafundisha, anaomba. Bwana asifiwe. Na zaidi anapeana maelekezo zaidi. Tena ukiwa na mahitaji yako, ulikuwa unataka kumpigia simu umemkosa, tunaweza kuelekeza masaa unaweza mpigia. Bwana asifiwe. Sasa mara mingi unaweza piga simu yako upige uone kama wanga achukui simu. Anachukua simu. Bwana asifiwe. Na hata nyinyi mmeona example wakati amekuwa hapo simu mingi sana zinapigwa, lakini unaona hata simu moja hajachukua simu. Kwa hivyo lazima hata wewe usome unapoingia hapo unasoma. Bwana asifiwe. Huku unaingia kuombea peke yake, unaingia kusoma mambo mengi. Bwana asifiwe. Sababu watu wengi walisema tulimpea namba kupiga sijui. So rudi ndio tukaamua tuwe na group. Ukiwa na hitaji yote private, sema, tunaambia mtumishi kuna mtu ako na jambo private alikuwa anahitaji, anapeana muda, ni muda gani? Tunakwambia masaa fulani atapatikana hewani, pigie. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa ajili ya Kristo na tuko hapa kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya mwili wa Kristo. Tumejipeana, ndio sababu tukasema kama unaona ile kongamano nyingine hatukuhusisha wengi. Mimi ndio nilibaki na ile list ya watu wote. Na hata wakati huu kulikuwa na ugumu sana, changamoto zilikuwa nyingi sana. Sababu hata ulivyofuatilia kwa mtandao, Promover aliingia tarehe 12 akasema tarehe 14 kama fedha itakuwa imepatikana watairisha huu mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu katika hiyo tangazo unaona watu wengi walijitokeza sana.
Na mimi nikawasihi sana hata angalau wakuje siku mbili. Nao wakasema watalifanyia kazi, na kweli wamekuja na moyo mkunjufu. Na ndio wakasema hata kama ni nauli ya kuja peke yake wakuje na mahali pa kulala, hizo siku zingine zitajipanga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wote tunapoona Promover anaposema tusupport, jamani tusupport. Kama unafikiri kuna dona nyingine isipokuwa ni nyinyi. Hawa wameamua kuacha maisha yao watumikie Kristo. Kwa hivyo ni mfano mzuri wanatuonyesha. Kwa hivyo na sisi wacha tuwe watu wa kusupport kazi ya Mungu. Maombi yako ni ya dhamana sana. Bwana asifiwe. Fedha yako unaye support ni ya dhamana sana. Bwana asifiwe. Yeye amekuwa baraka kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acheni tushirikiane kwa jina la Yesu. Tukiita mkutano kuja, usikatae kukuja. Kuja, sikia nini tumeitania. Kuja tushiriki neno la Mungu. Kile umepokea kilinde na utakilinda kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. So kwa hiyo machache, tuko na kanisa yetu hapo ambayo inaitwa Faith and Testimony Ministry. Kanisa iko registered. Tuko hapo ukiwa Afya Center. Afya Center ndio hii, for example. Ukivuka barabara kuna hii building nyingine iko na college hapo juu, unapita hizo building moja mbili, unapata kuna mahali kumeandikwa Magomano House. Bwana Yesu asifiwe. Magomano House unaweza ona ukiwa pande, sababu ukiwa unatarajia kwa street hautaiona, lakini ukiuliza mtu yote Magomano iko wapi, tuko hapo. Leo tunaenda hapo fourth floor room number 8. Lakini hizo siku nyingine sasa ndio tunatumianga second floor room number 3. Bwana asifiwe. Lakini kwa leo tunaenda hapo na tunaomba Mungu mikutano inayoendelea tunaweza kuwa tunafanyia mikutano hapo. Hapo tulikosa kufanyia sababu ni ukumbi mkubwa, sababu ya vyombo na vitu mingi. Lakini mwaka unaokuja Bwana atakuwa tumebariki na kila kitu. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu atakuwa anakuja, kama ni mkutano hatumalizi haraka vile tulikuwa tunafika saa 12 tumefunga mkutano sababu ya masaa. Anaendelea ndakisha kila mtu ametoka akiwa ameridhika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo saa hii tunapotoka, wale wanaungana na sisi, unatoka tu hivyo pale, ukitoka tu hapa nje unaona afya ndio hiyo. Ukifika hapo afya building yenye iko next, ukifuta tu barabara, tembea tu kidogo, tembea tu, utapita nyumba kama ya kwanza, ya pili, ya tatu, utaona nyumba imeandikwa Magomano House. Bwana asifiwe. Ingia kwa kondo, panda hapo, utatukuta kwa jina la Yesu tunapoenda kudedicate. Na Mungu awabariki sana. Amen.
Pigie makofi Pastor Elijah Apostle. Baba mchungaji alitaja kwamba hilo group lipo na wanaofuatilia online ama wewe ukiwa hapa ukipata shida, nafikiri kama sio kama leo tutakuwa safarini, ila Saturday ama Sunday ama Monday tutakuwa tumeweka pale kwenye description ile link. Kwa hiyo wewe utakuja tu unabofya, unafinya, unafinya, unaingia kwa group. Sawa sawa. Likijaa usiwe na wasiwasi, kwa sababu tutakuwa tumeshapata utaratibu mwingine wa kuweka la pili. Baba mchungaji, sasa hapa mimi huwa napenda kumuita Baba Askofu Katekela, naomba tuweke angalizo hili. Wewe ni mwinjilisti, umesikia maadmin waliopo eh? Tafadhali pale hatutakuwa na upendwa, tutakutoa na hautaingia tena kwa group. Maana yake tutafunga namba yako isiingie tena. Hatutahitaji mafundisho kwa sababu wapo watumishi watatufundisha. Hatutahitaji ushauri wa neno lolote, maana wabeba maono wako pale, wana hayo maono. Kwa hiyo wewe njoo kwa kufuata misingi na maono ya watu walioweka, usije na maono yako. Sawa sawa. Hatutafuti wahubiri. Amen. Tunatafuta kuyafikia maono ya Kristo. Hatutafuti wafundishaji, hatutafuti waombezi. Sawa sawa. Na hii tabia unaingia kwa group alafu unatafuta watu pembeni, mimi ni mchungaji ninaweza kukuombea. Hatutataka. Tukisikia hatutacheka na wewe. Sawa sawa. Kwa hiyo ujue hili na unayefuatilia online, maana hiyo kwa hiyo pia hata wale wanaofuatilia magrupu yale ya Pastor Amiel Katekela wote ambao wanaweka mafundisho yao, Hii ni warning ya mwisho kabla ya mwaka huu 2024 kuisha. Yaani tukikaribia ile wiki ya mwisho tutafanya usafi mkubwa sana kwenye hayo magroup. Tubaki na mtumishi wa Mungu. Kumekuwa na watu wanalalamika pastor afundishi kwenye magroup, ni kwa sababu ya hao walimu sasa wamekuwa wengi. Amen. Na kufunga funga group hii inafikia wakati inachosha. Sawa sawa. Mara umekuja mtu sijui umeona mtumishi nani kahubiri, message yake umefurahia, unaitupa kwenye group. Ikija inaleta challenge. Sasa huduma ya Pastor Amiel sio huduma ya kuchallenge dini nyingine, na hujawahi kusikia anazungumza challenge za huduma nyingine. Kwa hiyo usicompare kila anachokifundisha na mchungaji mwingine, tafadhali. Amina, usicompare kwa sababu sisi hatuko kwenye mashindano, hatuko kuona kwamba Katekela ni mkubwa sana kuliko wahubiri wengine, hatuko kwa ajili ya kufanya chochote, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo usilete nini link yako ukaweka pale kwa group kwamba hii ndio pastor umesikia hii, hebu tuambie kuhusu hii. Sasa huyu sio msimuliaji wa story. Amina, huyu ni mtumishi wa Mungu, ameokolewa kwa ajili hiyo. Tuheshimu huduma yake na tujue kwamba Mungu amemweka kwa kusudi. Amina, kwa kusudi hili ambalo Bwana amemuinua, acha atumike kwenye hili kusudi. Wale ambao mnawakusudia na wao wakiinuliwa kwa wakati wao watatumika kwenye hilo kusudi. Kwa hiyo tafadhali sana, kama una hiyo michezo kwenye group, wewe kama unaweza fanya na wewe unafungua group lako, unaweka hivyo vitu vyako unavyovitaka. Amina. Kwa hiyo tutaweka hapo link, lakini hatuko kwa ajili hiyo, na tumeizungumzia hii kwa msisitizo. Usimkompee Katekela na mchungaji wako unayemfahamu yeyote. Ye hayuko kwa ajili ya mashindano na hajawahi kushindanishwa. Tumemjua kwa miaka mingi sana, amekuwa ni mtumishi na tunaheshimu. Amina, amina. Kuna wakati anakusenda ananiambia, pastor, nenda kahubiri, nitasikia. Mimi si ni mchungaji, nitaenda nitafundisha. But kama hajakupick usifanye hiyo kitu. Tunajua unajua mafundisho mengi, una mafunuo mengi, lakini usiweke mafunuo yako pale kwa sababu zitachengana, alafu mwisho wa siku tutaathiri kile ambacho Kristo amekikusudia. Amina. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe sasa baba mchungaji kipekee atutamkie baraka za mwisho. Sasa hizi akishatamka hazitapandiliwa tena juu. Mungu akubariki sana. Umeelewa vizuri. Umeelewa vizuri. Sasa tunafanya hivyo tena, narudia. Naomba tumkaribishe baba mchungaji kwa ajili ya kutamka baraka za mwisho na kusema neno la baraka ambalo litatusaidia na kutulinda siku zote.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Mengi yamezungumzwa, hatuwezi kurudi mle mle, ila itoshe kusema ubarikiwe. Unajua, ukiona mtu anaongea maneno mengi ujue amefurahi. Kama hajafurahi amechukia, lakini hapa tumefurahi kweli. Bwana asifiwe. Acha sasa niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, ninakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu, ni mwema na ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya watoto wako, watumishi wako ambao tumekuwa pamoja katika ibada hii nzuri. Wacha tukurudishie sifa na utukufu. Bwana, ninatamka baraka juu ya maisha yao. Ubariki sadaka zao, upokee dhabihu zao. Mioyo yao inakuhitaji Bwana, uendelee kuwa majibu kwa maisha yao. Ukawe adui wa adui zao na mtesi wa watesi wao. Mungu uliyelilinda taifa la Israeli, ukawalinde watumishi wako hawa. Bwana, lisipungue neno lolote kwao katika yale wanayoyahitaji. Zaidi ya yote, e Bwana, ni matumaini yetu na maombi yetu ya kila siku. Usitusahau wala usituache. Tukumbuke katika ufalme wako.
Asiwepo hata mmoja atakayepotea. Kwa jina la Yesu tunakiri, tunaamini wote na tuseme amen. Kwa upendo na baraka, msalimie mwenzako, mwambie ubarikiwe sana. Kuna wengine hatutaonana mpaka baada ya Krismasi, mtakie kila la heri. Kuna wengine mpaka baada ya mwaka mpya, mtakie mwaka mpya wa baraka. Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.